Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tuko na Miss Bella, tumemtembelea nyumbani kwake maeneo
Boko.
ya Boko huku. As you know, jambo ambalo limekuwa likitrend sana kwa sasa ni kumhusu msanii Diamond Platnumz kuhusiana na baba yake mzazi. For this time anaitwa Nasibu Nyange, lakini kwa mara ya kwanza alikuwa anaitwa Nasibu Abduli. Sasa kitendo ambacho kimemtokea Diamond Platnumz pia vivyo hivyo kilishawahi kumtokea Miss Bella. Sasa tumeamua tumtembelee tuweze kupiga naye story mbili tatu, atuambie yeye alihandle vipi situation kama hiyo hapo. Miss Bella, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Poa poa, unazidi kuwa mrembo. Nini siri ya urembo wako?
Basi tukula tu mboga za chukuchuku ndo siri ya urembo. Kula chukuchuku, kuacha kula nyama nyekundu. Yeah.
Na wengine wanasema kwamba eti ukiacha kula inakusababishia uwe mrembo zaidi. Sasa hiyo ina ukweli gani?
Ah, hapana. Ukiacha kula sasa utakuwaje mrembo? Hata ngozi yenyewe itakuwa hainawili. Inatakiwa unakula, sio unajipangilia chakula. Kula unakula.
Okay, Miss Bella, tuende kwenye point. Ni kwamba kwa sasa Diamond Platnumz anaitwa Nasibu Nyange, lakini mara ya kwanza alikuwa anaitwa Nasibu Abdul. Sasa situation ambayo anaipitia Diamond Platnumz pia wewe ili kutokea, tunataka kujua kwa upande wako wewe uliweza vipi kuihandle situation kama hii?
Hiyo situation kusema kweli unavyoambiwa siku ya kwanza ni ngumu sana. Yaani unaona kama dunia, kwanza unamchukia mama yako. Yaani moja kwa moja unamchukia mama yako mzazi. Alafu baadaye unamsamehe, alafu baadaye unahuzunika, alafu baadaye unaona kama unataka upoteze fahamu, alafu baadaye unajiona kama maisha yako yote uliishi maisha fake. Yaani unakuwa kwenye wakati ambao sio sawa. Mimi kusema kwa upande wangu mimi hiyo situation ilivyonitokea nilikuwa yani nilichanganyikiwa kusema kweli. Yaani mimi alikuwa maisha yangu ni kulia, kulewa, kulala, kulia, kule, hakuna kula chakula hiyo. Yaani ni hivyo, alafu na ukumbuke na nilikuwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo yani nilipitia magumu, lakini nashukuru Mungu sasa hivi nimeshazoea kwa kuwa nishajua nyumbani kwetu, najua baba yangu amezikwa hapa, najua ndugu zangu wote. Kwa hiyo nimemwachia Mungu, maisha mengine lazima yaendelee. Yeah.
Okay, labda kwa upande wako wewe mama yako alitumia njia gani kukueleza?
Mimi mama yangu alitumia njia ya kwamba kukaa chini mimi na yeye tukiwa wawili tu. Na mama yangu alivyoniambia ukweli huu, akaniambia ikiwezekana hata wale ndugu zako wa kule wa baba yako wa zamani wasijue. Lakini mimi kama mtoto tu ndo nikaamua kwenda kuweka wazi mitandaoni, kwa sababu kuna wazazi wengine pia wanaficha mambo kama haya. Kwa hiyo nikajaribu kwenda kuandika mtandaoni, na ndo nafikiri labda pia nimemsaidia na Diamond pia, maana mimi ndo nilianza kutokea, alafu ndio ya kwake yamefuata. Kwa hiyo labda imesaidia, na kuna wazazi wengi na wengi watakuja watawaambia watoto wao ukweli. Yeah.
Okay. Kwa upande wako wewe maisha ambayo unayaishi na baba yako ambaye ulizania kuwa ni baba yako mzazi, unaishi naye maisha gani kwa sasa?
Mimi babangu huyo mlezi, mimi naishi naye tu vizuri kwa sababu nitampenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Nitampenda mpaka mwisho wa maisha yangu kwa sababu mwisho wa siku alinilea, sababu bila yeye na mimi ina maana ningefanyaje? Kwa hiyo mimi nampenda tu kama kawaida, na babangu angekuwepo ningempenda vile vile. Yeah.
Okay. Kwa namna ambayo Mama Dangote alitumia kuongea kwenye media ya Wasafi na kuweka ukweli wazi, unahisi alimtendea haki Mzee Abduli ambaye ndiye aliyekuwa baba mzazi, jinsi ambavyo tulikuwa tunadhania? Unahisi alitendewa haki?
Mimi kama mimi na kwa upeo wangu na kwa mawazo yangu hajafanya vizuri. Kwa sababu yeye mwenyewe anasema huyo mzee Abdul anajua kabisa Diamond sio baba yake. Sasa kama tayari yule mzee anajua na Diamond tayari ashamwambia, hasa sisi kule yamefuata sana kufanya nini? Alitakiwa tu apige kimya. Diamond ndo alitakiwa aende hadharani akaseme, jamani mimi nimetokewa 1 2 3 kama nilivyofanya mimi. Umeelewa? Kwa sababu mtoto ndo mwenye feeling na sio mama. Mama tayari ashajivua, ashasema ukweli, kwa sababu anasema na mzee Nasibu nani Abdul sio anajua. Kwa hiyo mtoto ndo akitakiwa atoke mbele ya hadhara na aseme kama mimi nilivyotoka mbele ya hadhara niseme, lakini sio mama, kwa sababu mama siku zote ni mtu wa busara. Mama siku zote sio mtu wa kwenye media, mama siku zote sio mtu wa mitandao. Mama anatakiwa awe na heshima yake. Sio kwenda mitandaoni kwenda kuongea hivi. Hiyo si haiko sawa sana kwa upande wangu, lakini ila kwa upande wa wengine iko sawa, kwa upande wake ilikuwa sawa, lakini kwa upande wangu haijakaa sawa.
Okay, kwa upande wa mzee Abduli, ukipata nafasi ya kukaa naye kwa dakika 2, utamwambia jambo gani kutokana na hii situation kubwa ambayo inampitia?
Mimi mzee Abdul kwanza ningemwambia sasa hivi angeacha kwanza mambo ya kufanya interview, maana ameshafanya interview nyingi sana, mara anaenda kuimba sio nyimbo za Alikiba, mara sio afanye nini. Haitasaidia kuimba nyimbo ya Alikiba, haisaidii chochote baba. Mimi kwa sababu kuna yule dada amekuanzishia kampeni ya kukuchangia, nimeona unachangiwa ili ufunguliwe duka. Basi baba, ungetulia tu usubiri Watanzania watakuchangia shilingi ngapi? Maana nimesikia hadi kuna makanisa yanataka kuchangia, Watanzania watakuchangia, utafanya hiyo biashara yako mwenyewe unayosema ya kufungua duka la viatu. Na hata mimi Miss Bella, mimi sina kingi, kidogo changu pia nitakusaidia. Ningekuwa na kingi ningekupa, au ningekuwa na kingi hilo duka mimi ndo ningekufungulia moja kwa moja. Lakini kwa sababu sasa hivi na mimi mwanao na situation sio nzuri sana kifedha, lakini hiyo chochote kidogo nitakuletea nyumbani kwako napajua. Kwa hiyo ni hivyo, ungeacha kwanza baba, ungetulia kwa sababu inakuwa una overdo. Yani umefanya interview nyingi kuongelea hilo swala, kuongelea hilo swala, yani imekuwa too much, inaonekana kama hauko sawa. Kwa hiyo nafikiri pia hata Watanzania inatakiwa mfanyie counseling pia. Maana hayuko sawa kusema kweli. Tumsaidie, na yule mzee anahitaji kusaidiwa. Yeah.
Okay. Unahisi ni kwa nini Watanzania wengi wameguswa na mzee Abduli kuliko Mama Dangote kwa kitu kilichotokea?
Unajua wameguswa wengi kwa sababu vile mara anavyoonekana yupo kwenye daladala, anabeba mfuko, anafanya nini, anafanya nini. Yaani kwa sababu Diamond tayari yule alishakuwa baba yake mlezi, na kwenye ulezi na maana kuna alimsaidia kidogo, hata kama baadaye alimchenjia, lakini kuna kiasi fulani alimsaidia. Mimi ilitakiwa wangemfungulia hata hiyo biashara, kwa sababu ile duka alifika hata milioni 10, wangemfungulia Diamond, angemwambia bwana baba shika milioni 10 malizana hapo. Kwa sababu yule mzee anasema aliwahi kumpa milioni 5, lakini zilikuwa za kujitibia sijui mguu. Kwa hiyo sasa hivi angechukua labda milioni 10 au milioni 20 akamfungulia duka afu akaachana naye kipeace, in peace. Ibaki tu kwamba siku akikutana siku nyingine kama kwenye sherehe, kwenye baba 100,000 hii, 50,000 hapa, 20,000 hapa, lakini tayari ashamfungulia biashara. Kwa sababu angemfungulia biashara Watanzania wasingemuona yule mzee kwenye hali ngumu kama hii ambaye anapitia sasa hivi. Na mambo yasingefika huko alipofika sasa. Kwa hiyo angemsaidia tu, kwa sababu mwisho wa siku simleza, ashaye kukaa naye. Ashaye kula naye ugali hapo zamani kipindi yuko mdogo. Angemsaidia tu, mambo mengine tuachie baba na mama, sio watoto sisi tu, yani tukasirike sana. Hapana, yani tusifikie huko. Kuna magomvi mengine jamani, tuachie wazazi. Watoto sisi yani tusijiingize sana kwenye magomvi ya wazazi. Yeah.
Okay, huyu ni Miss Bella anaendelea kutoa madini yake ya moyoni kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likitrendi kumuhusu mzee Abduli pamoja na Mama Dangote. Narudi kwako Miss Bella, unahisi ni nini shida ama ni kitu gani ambacho kinasababisha wanawake kukaa na ukweli kama huo muda mrefu sana? Unahisi ni kwa nini?
Mimi nafikiri tu mfumo wa familia zetu ulivyoumbwa toka hapo zamani za kale. Unajua zamani ilikuwa ni aibu kwamba mtoto huyu, baba huyu sio mtoto wake. Kwa hiyo tufiche hiyo siri. Kuna watoto wengi hapo unavyoona Watanzania wao wanaishi wao sio baba zao. Hizi nyumba hizi ukienda hizi karibu nyumba hapa zilizonizunguka, baba ukweli wale mtoto utakuta katika watoto 6 ni mmoja au wawili. Watoto wote wamezaliwa nje. Kwa hiyo wanasema tufiche siri, tufiche siri. Alafu mwisho wa siku sisi watoto ndo tunaathirika kwa sababu tunaitwa majina ya baba za ambayo sio za wa kwetu. Majina ya baba zetu wa damu mnatuficha wazazi. Kwa hiyo sasa nafikiri sasa hivi utandawazi umesaidia kidogo, wazazi wetu wameanza kuinuka na kutuambia ukweli. Mimi ndo ninavyofikiri ni hivyo. Zamani ilikuwa kwamba huyu mama ataonekana muuni, huyu mama ataonekana malaya, kumbe baba huyu hakuzaa naye alikuwa hivi, kumbe amezaa na yule, sio nini. Kwa hiyo tufiche siri, mara sio kitanda akizaa haramu, vitu kama hivyo.
Okay, unahisi kitendo cha kupima DNA kiwe kinatumika kila mtoto anapopatikana kwenye ndoa ama ni mfumo upi ambao unahisi uendelee kutumika?
DNA pia nayo ni mzuri kwa sababu nayo inasema ukweli, lakini pia kuna wazee, mzee watu au mtu mzima wote akimwangalia kabisa mtoto kama sio mjukuu wake, kuna vitu fulani akimwangalia vidole au akimwangalia vitu fulani fulani anakuambia kabisa huyu sio mtoto wa huyu. Wapo wazee kabisa wanaona kabisa bila DNA wala nini, wapo.
Okay, vipi mtoto wako amepima DNA?
Mimi mtoto wangu hawezi kupima DNA. Mtoto wangu mimi mtoto wangu wa baba yake huyo huyo. Mtoto wangu mimi na baba yake, mimi sijachepuka.
Okay, pia neno moja kwa Diamond Platnumz alafu tutamia segment nyingine.
Diamond, mimi nakushauri kama dada yako Miss Bella. Mimi nakushauri tu, wewe kama una milioni 20, milioni 10, mfungulie duka yule mzee.
Mfungulie tu kwamba kile kipindi kile ulivyokuwa mdogo alivyokulea tu vile kidogo tu kile kile alivyokulea, hata kama alikuchenjia, lakini wewe usijali alichokufanyia zamani. Wewe mnani tu msaidie tu ili tuache Watanzania wasiongeongee sana. Kuliko sasa hivi wanamchangia kama mtu wanamchangia kama rambirambi au wanamchangia kama yeye amekufa. Hii haipendezi. Msaidie tu bwana. Mimi nakuomba, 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 nakuomba. Msaidie tu. Mimi sina uwezo dadako, ila kidogo nilichokuwa nacho nitampa, lakini sina uwezo. Ningemfungulia mimi hilo duka.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni Miss Bella na anaendelea kuonesha ubela wake japokuwa ana jina lingine anaitwa
Mwenye hichi.
okay. Nataka pia uvae viatu.